Kupoteza. Walifungua mlango na kutoka nje. Sabrina aliwasha gari na kulitoa kwa kasi kuelekea kusikojulikana. Na baada ya dakika kadhaa walipishana gari jeusi lililokuwa linakuja kwa kasi. Almanusura waligonge. Mungu si Athmani, walipishana nalo na kuingia barabarani. Kwa hiyo kumbe unaishi na mume wako pale? Aliuliza Juma. Hamna, yule sio mume wangu, ni mchumba wangu, na aliniambia anaenda Marekani. Nashangaa kumuona anarudi, maana aliaga jana na mpaka uwanja wa ndege nilimsindikiza. Ndio nashangaa sasa namuona, alisema Sabrina. Aise Juma, leo sijui ingekuwaje, maana jamaa alidhamiria leo kuwa mtu, alisema Richard. Achana naye bwana, asikumize kichwa. Tuingieni kwenye mitumba kwanza hapo ili mbadilike. Sabrina alisema hayo maneno. Baada ya kuingia kwenye mitumba na kuchagua nguo moja mbili tatu, kila mtu kwa upande wake alionekana kuridhika kabisa. Sasa we kijana Richard, shika hii pesa itakusogeza, maana wote tunajua na hali zetu. Hapana Sabrina, asante kwa nguo, kuhusu pesa hapana. Chukua bwana Juma, mie ni mtu wangu wa siku nyingi na nakusaidia kwa kuwa una urafiki na Juma. Yaani chukulia anayekupatia pesa hizi ni Juma, utakataa? Richard alipokea zile pesa na kuagana na Juma na kumwahidi ya kwamba watazidi kuwasiliana ili kuweka mambo sawa. Alilisindikiza lile gari la Sabrina kwa macho mpaka lilivyopotelea kwa barabarani. Asa leo sijui tungefanywa nini pale. Kupenda penda wake za watu hivi. Mbona balaa. Aliongea Richard huku akihesabu pesa alizopewa na Sabrina zilikuwa ni 50,000 za Kitanzania. Richard alijikuta na tabasamu. Ghafla simu yake ilianza kuita. Alipoangalia mpigaji alikuwa ni Bizena ambaye ni mama yake. Alipokea na kuweka sikioni. Jana usiku nilikuita ukuja. Wewe endelee na upuzi wako tu unaofanya. Na leo ukaondoka bila kuniaga. Maana yake nini? Asa maza, si nilikuwa nimechelewa, kuna dili nilikuwa naliwahi. Sawa, unaliwahi vipi? Limefanikiwa sasa? Maana tunavyoongea baba yako yupo tu nyumbani, hajaenda kokote. Kutoa maelekezo yenye maana. Sawa, nyie pikeni nyama, mimi nakuja na hela. Nitakaporudi tunatoa hiyo pesa ya wali na nyama. Sawa mwanangu, Mungu akubariki. Wewe Elena, hebu andaa mkaa hapo. Simu ilikatwa. Richard alitoa sikioni na kuirudisha mfukoni. Ghafla kuna jambo alianza kulifikiria. Sasa hapa nivae kabisa viwalo ili niende kwa Esther. Nitatumia 10,000 tu. Hizi 40,000 nitarudi nazo nyumbani, alijisemea Richard. Dakika 5 baadaye alikuwa ndani ya gari la mawasiliano akiitafuta Mabibo Hosteli. Sasa hapa ni mwendo wa kudundika tu. Oya, gereji kuna anayeshuka? Ilisikika sauti ya konda, lakini hakujali. Aliendelea kuwa na mawazo yake ya kumwaza Esther. Simu yake ya Kichina alificha ndani ya mifuko, hakutaka kabisa Esther ione. Oya, Mabibo Hostel, kondakta alizidi kutangaza. Aise konda, acha hapo. Richard alimpa konda pesa yake na kushuka ndani ya gari. Alitoa simu yake na kupiga namba za simu. Oya, nishafika, nipo kituoni. Alipomaliza alikata simu Richard. Alikaa ndani ya dakika 5. Ghafla uso wake ulijenga tabasamu baada ya kumwona binti mweusi mwenye meno meupe machoni pake. Alivalia miwani meusi. Kwa kumwangalia alivutia machoni pake. Mambo, ndio wewe Richard?
Ya, ndo mimi Esther, niambie. Niambie, naona umependeza. Hizi Air Max dukani bei gani? Bila 50 upate eh? Usijali, pesa ndogo tu mbona hiyo. Tena hapa nimevaa kishamba tu. Wow, usiniambie, ndio maana nakupenda. Uliniambia unakaa wapi? Mimi napatikana Masaki, kuna sehemu inaitwa Chore na ndio unaposhukia tu hapo hapo. Richard aliendelea kujipamba. Ghafla simu yake ilipata mtetemo. Alipoitoa alikuta SMS. Mwanangu, ufanye haraka urudi, maana mwenye duka atawahi kuondoka, hivyo pesa yake anahitaji. Richard aliposoma ile message aliipuuzia. Wakati anaendelea kuongea, ghafla kulikuja kikundi cha watu. Esther. Esther mwenyewe si ndo huyu? Walikuwa ni wanawake wasiopungua watano. Aise, unatumia pesa za watu kulipa ngumu eh? Sasa leo tunaomba 45,000 yetu. Au tukauze ile laptop yako, chagua kimoja. Kile kikundi cha watu waliomvamia Esther pale walikuwa wanaongea hivyo kwa hasira. Taratibu watu walianza kuongezeka. Tunaomba hiyo pesa au tumvue bwanako viatu. Eh? Ndio tuelewane. Richard alibaki anashangaa. Ghafla akakumbuka nyumbani. Chukueni mchele na nyama na kuja kulipia. Akakumbuka pia ile SMS, fanya uwai mwanangu, uilete hiyo pesa. Wakati anaendelea kutafakari akiwa kwenye lindi la mawazo, Esther alimshika bega huku akilia. Richard, naomba unilipie hiyo pesa mume. Shida ndo zinanifanya nikope. Haha, alo, eti mume? Tuge pesa yetu. Wale wadada waliokuja kudai walicheka kwa kibei. Sikilizeni nyi wadada. Shikeni 30,000, nyingine nitawatumia. Sawa, tunapokea, ila wiki hii tunaomba uimalizie. Walivyopatiwa ile pesa waliondoka na baadhi ya watu walipungua na kuacha Esther na Richard wakiendelea kuongea hili na lile. Kwa hiyo Esther, ni mwaka wako wa kwanza eh? Yeah, wewe si mwaka wako wa pili. Kwa hiyo mwakani tuna graduate sio? Yeah, namaliza mwaka huu, mwakani na mimi ninakuwa na degree yangu. Alisema Richard dhahiri akijua ya kwamba anasema uongo. Richard kwenye uongo tu hata mimi namnyoshia mikono. Ilikuwa ishapita miezi takribani mitatu, huku mapenzi ya Richard na Esther, mwanafunzi wa chuo, yakizidi kwenda kasi. Ikafikia hatua Richard hakuelewa chochote kuhusu Esther. Ulikuwa umwambii kitu kuhusu Esther, alishajia pia kabisa angelikuwa na uwezo angemlipia ada kudada deki ili Esther apate kusoma vizuri. Jamaa anajitoa muhanga huyu kumlipia mdada ada, yani kumsomesha. Inataka moyo wewe. Wewe, inataka moyo. Ese. Asubuhi saa 2 hii sijui kama nitafanikiwa kuingia katika kiwanda cha Coca-Cola. Alijisemea Richard wakati anakaribia kwenye kiwanda cha vinywaji cha Coca-Cola kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Alifika akajipanga foleni kusubiri kuitwa na Muhindi kutokana na kazi yenyewe inategemeana na ukubwa gani. Kwa kawaida kibarua hana mkataba. Leo anaweza akafanya kazi akalipwa pesa yake, kesho kuna uwezekano kusiwepo na kazi. Mimi leo taka watu 11, alisema yule Muhindi kwa kuangalia ile foleni. Kulikuwa kuna watu zaidi ya 30 na watu wanaohitajika ni 11. Imekaaje hii? Watu waliendelea kuvutana vutana nguo, wengine walichaniana nguo kutaka kufanya kazi. Sikia, mimi sitaki fujo yenyewe nyinyi mnafanya. Nyewe wengine mtakaobaki tukutane kesho au mnaweza kwenda sehemu nyingine, alisema yule kijana aliyekuwa mweupe mrefu aliyechomekea. Alianza kupita taratibu ambaye atalizika naye alikuwa akimchagua. Kuna jamaa alifanya kituko cha ajabu, alitoa unga mweupe na kujipaka usoni, huku kuna maneno alisikika akinuia, lakini ule mwindi alipofika alimpita. Alishia kujishika kichwa tu. Yaani watu wanaroga mchana kweupe ka? Basi bwana, bahati ilikuwa upande wake Richard, alichaguliwa na kuwashinda watu wengine waliokuwa pale na kufanikiwa kuingia ndani ya kile kiwanda na kwenda kufanya kazi. Ilipofika mida ya saa 7 za mchana iliingia SMS, mambo mume. Meseji hiyo ilitoka kwa Esther. Alipoiona alijikuta akitabasamu Richard, uso wake ulichanua kwa furaha mno. Haraka sana aliacha kreti la soda, aliingia chooni ili aweze kufanya mawasiliano na Esther. Ah, niambie mke, nimekumisi. Mimi pia. Unafanya nini saa hizi? Nipo chuo ndo nataka niingie kwenye kipindi. Okay, sawa mume, ukitoka basi pitia Mabibo uje unione. Alimaliza kufanya mazungumzo na Esther akaendelea kufanya kazi ili jioni apate malipo yake. Mida ya saa 11 Richard alikuwa anatoka ndani ya kiwanda cha Coca-Cola huku mkononi akiwa na 6,000 yake aliyolipwa kwa siku hiyo. Ghafla alitoa simu yake na kumpigia Bi Zena ambaye ni mama yake. Iliita kidogo kisha ikapokelewa. Niambie mwanangu wa kwanza, leo narudi saa ngapi? Mama, nitachelewa kidogo mama, kwa sababu ninatoka saa 1 kasoro. Ah, sawa. Kwa hiyo chakula cha mchana tusikuwekee, si ndio? Ya, msiniwekee. Alimaliza kuongea na simu na kupanda gari la mawasiliano. Baada ya dakika 30 alifika Mabibo. Oya, wa Mabibo hosteli wanaoshuka. Niache hapo konda. Richard alishuka ndani ya gari na kukaa stendi kumsubiri Esther. Taratibu alitoa simu yake na kumpigia Esther kumfahamisha kwamba ameshawasili. Msikilizaji, Esther Alphonse ni msichana mwenye miaka 22 tu. Alikuwa ni mweusi maji ya kunde, wenye tunapenda kuwaita black beauty, chocolate color. Mara nyingi hupendelea kuvaa miwani ya macho. Ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Alphonse. Alizaliwa Tanga Pangani kule, sehemu ya mapenzi alipozaliwa. Elimu ya msingi aliipata Kasanga na elimu ya sekondari aliipata Coastal High School. Alikuja Dar es Salaam Esther kwa ajili ya masomo ya ualimu. Alikuwa anapata elimu hiyo kupitia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ah, nimekuweka sana eh? Hamna bwana, usijali, niambie. Unajua nini baby? Nina kiu cha maji. Usijali wangu, umeshapata. Sio maji, tunahitaji na chips pia. Hilo tu usijali baby, nitakupatia. Alisema Richard mbele ya Esther. Hakuwa na cha kuongea. Hela yenyewe 6,000 ndugu yangu. Tumia tumia hapo ishi uanze kurudi kwa miguu nyumbani. Ni balaa mtupu. Chips zisikauke sana bwana, alisema Esther. Richard alikuwa mbali, alikuwa anapiga mahesabu. Chips mayai, mshikaki miwili sambamba na maji makubwa. Ilikuwa ni 5,000. Mfukoni alikuwa na 5,500. Alipotoa alibaki na 500 na alikuwa anapanda magari mawili. Da, itakuwaje? Nimebaki na 500. Napanda magari mawili. Hapa mpaka mawasiliano na nipande gari lingine, sijui itakuwaje. Mume, twende, unawaza nini bwana? Ah, hamna kitu baby. Usijali. Love, nikuombe kitu? Niambie tu love. Naomba ila kusuka. Naomba ila kusuka bobo 25,000 tu. Hapa sina baby. Unasemaje? Hii ni mwanaume unashindwa kuwa na 25,000? Tafuta hela bro, alisema Esther kwa hasira. Nitakutumia nikifika nyumbani bwana mke wangu, utaniwe? Nilitaka nishangae. Ukose hela wewe. Basi baby, baadaye ache nikuache. Esther alisema huku akikimbia kuelekea hosteli. Huyu mtoto kanikamua pesa yote. Sijui itakuwaje hapa.
Kuna chimbo nikitembea shortcut natokea Kigogo mwisho, ngoja nipakumbuke. Wakati Richard anaendelea kutembea, ghafla aliokota simu. Wakati anaangalia ni aina gani ya simu, ghafla ulitoka mwangwi ulipasua anga. Ilisikika sauti ya mtu akilia, "Mwizi amenibia simu yangu." Kuangalia vizuri, kundi kubwa la watu limechanganyika na wanafunzi wa chuo wakimfuata pale alipo. Alijikuta akianza kukimbia kukwepa watu wale, huku mkononi akiwa amekamata Infinix Smart 5. Msikilizaji, Richard alikimbia. Aliingia kichochoro hiki akatokea kingine, huku watu wakiendelea kuwa wengi. Kabla hajafika Riverside wakamkamata na walianza kumshushia kipigo kama dakika 3 hivi. "Piga mwizi huyo, piga! Inakuwaje unaiba simu mchana kweupe?" Aliongea jamaa mmoja hivi aliyekuwa mbavu huku akimpiga ubao wa mgongo. "Bro, mimi sijaiba. Nimeokota tu hii simu." "Hakuna cha kuokota bwana wewe. Nyie vijana mmezoea kudokoa dokoa sana, piga huyo." Watu walizidi kuongea huku akimnasa vibao sambamba na kumwagia petroli wakiwa tayari kumwasha moto Richard ili iwe fundisho kwa vijana wengine. Kichapo cha dakika 10 ukiambiwa unaweza usiamini kama kwa dakika zile tu mtu alikuwa kachakazwa kiasi kile. "Jamani, sio mwizi huyo, ni mkaka aliyevaa t-shirt nyeusi na mzula kichwani. Huyo aliokota tu hiyo simu, yule mwizi alitupa pale chini akati naita mwizi, sikuangalia kama simu yule ameitupa chini. Jamani, hebu mwacheni huyo kaka," alisema yule dada aliyekuwa ameibiwa simu. "Sasa inakuwaje? Ndio tushabumiza hivi? Au hamuoni anavyovuja damu?" alisema kijana mmoja aliyevalia suti. Gari aina ya Prado ilifika na kumpakia Richard na kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Walipitia polisi na kupewa PS3 na kwenda kupatiwa huduma. Muda wote Richard alikuwa hajitambui, maskini Mungu. Ila mawasiliano yakifanywa na mama yake aliweza kufika siku ya pili. "Karibu mama, jisikie uko nyumbani," alisema nesi aliyevalia nguo nyeupe zilizokuwa nadhifu. "Asante mwanangu, mtoto wangu anaendeleaje nesi? Maana taarifa nimezipata leo na mtoto wangu kalala hospitali ujue," alisema Bizena ambaye ni mama Richard. "Mtoto wako yuko salama, kwa uwezo wetu wote tumemshughulikia na yuko poa. Nafikiri kesho anaweza kurudi katika hali yake. Tulikuwa tuna wasiwasi damu inaweza kuwa imevuja kwenye ubongo." Sawa nesi. Sasa mbona taarifa sikupata mapema dokta? Mpaka jana nikashindwa kulala mwanangu. Jamani. Si unajua taarifa za kupoteza watoto zinavyo. Nesi. Mama, mwenyewe kabla hajapoteza fahamu alisema ana ndugu yake anaitwa Esther. Ndio huyo alimtumia message na kumpigia. Text aliyoituma ni hii: "Baby, samahani kwa kukusumbua, nimepata ajali, nipo Muhimbili." Na huyo bidada akajibu kwamba pole, nitakutafuta baadaye. Sasa toka jana hakujibu. Tulipopekua simu yake ndo tukakutana namba yako, ndo tulipoamua tukupigie simu, alisema yule nesi. Yaani huyu mtoto. Sawa nesi, mimi nimekuelewa na tutazidi kumpambania. Tumuombe tu kwa Mungu. Sawa mama, nafikiri uniache sasa nifanye kazi yangu. Nafikiri uje saa 12, muda mwingine wa kuona wagonjwa. Msikilizaji, baada ya siku 5 Richard ndo anakuja kupata fahamu baada ya kutokea sitofahamu kuhusu uhai wake. Dokta ameamka, alisema huku akimwambia dokta aliyekuwepo katika kitanda cha mgonjwa mwingine. Aise, Mungu ni mkubwa sana na sikutegemea kama angezinduka leo, maana tulikuwa tushakata tamaa, alizungumza dokta. Dokta, kwani nimelala hapa kwa siku ngapi? Umelala hapa kwa siku 5 bila kujitambua. Dokta, je, kuna dada yeyote alikuja kuniona?
Hapana, hakuna mtu yote tofauti na mamako mzazi ndiye aliyefika hapa na leo atakuja kukufuata, alijibu daktari. Sura yake ilikunjika kidogo Richard. Asante dokta, unaweza kunisaidia simu yangu tafadhali? Usijali, simu yako hii hapa, nilikuhifadhia kwenye drawer na nikashindwa kumpa mama yako, labda kuna madudu ya humo. Unaelewa. Alitabasamu kidogo japo alionekana hayuko sawa kutokana na kile kipigo. Alibaki anajiuliza moyoni, ina maana Esther SMS zote zile hakufika hata kuniona tu? Si nilikuwa nakufa mimi? Hata kushtuka hajashtuka. Kwa navyomjua atakuwa amepatwa na matatizo, sio bure. Wow. Kuna text hapa. Kumbe alituma eh? Pole dia, nina mtihani wa UE, nikipata muda nitakuja kukucheki. Aka, kweli ndani ya siku 5 ukinitafuta tena kweli Esther? Richard alibaki anajiwazia. Mwanangu, umeamka, unaendeleaje mwanangu? Naam, ndipo sauti ya Bi Zena akiingia huku akiona hotpot la chakula. Alimuuliza mwanae. Salama mama, mimi niko poa kabisa, alijibu Richard, lakini akili yake ilionyesha alikuwa na mawazo mengi sana kichwani. Richard, unawaza nini? Dokta alimtoka katika lindi la mawazo Richard. Amna, nipo sawa tu dokta. Mwanangu, yaani kuamka tu upo na simu. Cha maana kipi kwenye simu? Sawa, wake zangu sijakutana nao na mtu yote sijamuona kuja kukuona. Naongozana kila siku na dada zako tu, alisema mama yake Richard. Kwa kiasi fulani maneno ya mamake Richard yalionekana kumkosesha raha Richard. Ghafla alijikuta akimtumia message Esther. Mambo Esther, nimekumisi. Richard alituma hiyo message huku akitabasamu. Tabasamu likachanua kwenye uso wake. Baada ya dakika kadhaa text iliingia. Nikumisi pia mume, ushatoka hospitali? Ndio najiandaa nitoke, si unajua niliumia vibaya mno. Pole mume, nilikuwa busy na mitihani nikashindwa kuja kukuona. Usijali, niambie. Nilikuwa na shida na 100,000 mwenzako, nadaiwa simu ya watu nimeipasua kwa bahati mbaya na pia pesa ya chakula nimeishiwa. Lakini ndo natoka hospitali, sina hela. Utoke hospitali usitoke, mimi nahitaji pesa bwana. Hela sio kitu cha kukosa. Kama ulikuwa hutaki kuwa mwanaume ungesema tu. Lakini Esther, Richard alishindwa andike nini. Hivyo mtoto, umeamka sasa hivi tu unaanza tena kushikashika simu. Watoto wa siku hizi bwana. Sasa mama, mgonjwa ndo huyo. Nadhani hali yake umeiona ilivyoimarika kwa sasa, si ndio? Ndio dokta, nadhani tunaweza kwenda sasa. Nashukuru kwa kuniangalizia mwanangu siku zote hizi. Na Mungu akubariki dokta. Taratibu walichukua kila kitu chao na kuelekea nyumbani, kuelekea na majukumu mengine. Aha, Kibichwa, niambie. Safi tu Konde Boy. Juma. Naona leo umenikumbuka mwanangu. Ya mwanangu, unajua nimesikia unaumwa. Umeona text kwenye simu yako? Hamna, sijaona mwanangu. Ah, nimekutumia 50,000, pole mwanangu. Ah, asante, Mungu akubariki sana. Umeitoa wapi mwanangu? Ah, wewe Sabrina huyo ndo ananiweka mjini mimi. Yule mke wa mtu au? Yule yule tuliyefumwa naye siku zile. Mwanangu asante, lakini kwa makini usije ukapata maradhi mengine sasa hivi, si unaelewa mzee? Ah, wewe usijali Kibichwa. Basi baadaye mzee. Juma alikata simu. Ah, mwamba kanifurahisha 50,000. Cha kufanya hapa niende kwa Esther nikampea hata 30,000.
Maana unaambiwa mwanamke kumhudumia bwana. Najua angekuja kuniona hospitalini, ila ndio hivyo alibanwa na alafu kingine hakuwa na hela ya kula na asingeweza kunisaliti, ndio maana anapatwa na hasira. Najua hilo mke wangu, nalijua hilo. Ngoja nikampatie pesa, alisema Richard. Taratibu aliinuka kwenye gogo alilokuwa amekalia na kuingia ndani. Baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa amevaa nguo tofauti na zile za awali alizovaa, jinsi ya kubana. Juu alivaa t-shirt nyeupe sambamba na viatu vyeupe. Alijiangalia juu mpaka chini, alijikuta anatabasamu. Mwanangu, safari ya wapi tena? Mtu usiyetulia kama nesi wa zamu. Mama, naenda hapa kwa kina Juma. Nitawahi kurudi mama. Mtoto wangu umetoka tule hospitalini. Si ungetulia baba? Richard aliingiza mkono mfukoni akatoa 10,000 na kumpa mama yake. Ndio unanipa hela niache kuongea? Ila ungejihurumia mwanangu, shauri yako. Uwahi kurudi lakini, alisema Bizena huku akiingia ndani. Richard taratibu alipanda gari za mabibu na kuelekea chuoni anaposoma Esther. Aliposhuka ndani ya gari, alitoa simu na kumpigia Esther. Simu iliita mara mbili ilikatwa. Esther kwa kuwa bize naye alipiga mara nyingine, simu ikapokelewa. Sema, unasemaje? Hamna, nipo kituoni hapa. Sawa, endelea kuwa kituoni. Mimi inanisaidia nini sasa wewe ukiwa kituoni? Nahitaji kukuona mke wangu. Nani mke wako? Wewe sikuwa na mwanamke mzuri kama mimi? Kenge kasoro mkia wewe. Najua mke wangu, hasira zako zote hizo ni kwa kuwa sijakupa hela. Kwa hiyo inasaidia nini? Wenye hela zao wananipa. Kwanza nina kazi, basi baadaye. Lakini nimekuambia nipo kituoni hapa. Kwani wakati unakuja uliniambia, ulimwambia nani? Sawa, lakini nimekuletea 25,000 ya chakula. Wow, ndio maana nakupenda. Uko wapi mume? Nipo stendi hapa malkia wangu. Nakuja sasa hivi dakika mbili tu mume. Yaani Esther akiwa na hasira anajibu vibaya. Ngoja nimzoee tu mke wangu, maana nampenda hakuna mfano, alijisemea Richard huku mkono mmoja ukiwa shavuni. Huku sio kupenda ni ubwege, kenge maji wewe Richard, pumbavu. Mpaka mimi unanikela sasa. Mambo mume, ila sijakuweka sana eh? Alikuwa Esther ameongozana na wanawake watatu ambao walivaa vijinsi vya kubana na kufanya maungo yao yote kujichora, isipokuwa mmoja aliyevalia dela sambamba na ushungi kwa juu. Usijali mke, nipo kwa ajili yako. Sasa mume, huyu anaitwa Irene, huyu anaitwa Rachel na huyu hapa aliyevaa ushungi anaitwa Sofia, alisema Esther akiwatambulisha rafiki zake kwa Richard. Okay, nashukuru kwa fahamu. Jamani, mimi naitwa Richard. Sawa shemeji, ila njaa zinauma wenzako, alisema Irene. Na nyie hebu jishikeni basi, alisema Sofia. Wote walimwangalia Sofia kwa macho ya hasira. He, wewe kama njaa ikuume utajua wewe, si njaa zinatuma. Kwanza anayetoa hela ni mume wangu, sio wewe, alisema Esther. Taratibu walielekea kwenye vibanda vya chipsi, ila Richard alionekana mtu mwenye mawazo sana. Jamani, agizeni ndio shemeji yenu. Hivyo hata msijali, alisema Esther. Lakini Sofia yeye aliomba maji ya kunywa tu. Ha? Maji ya kunywa? We mshamba wewe. Yaani baada ya uagize bia? Waliendelea kumzodoa Sofia. Mimi naomba kuku mzima, chips mayai na maji ya kunywa, alisema Irene. Nipatie kuku mzima kama Irene hapo, sausage mbili na chips na mayai, alisema Rachel. Mie naomba kuku peke yake na savana nianze kushtua kidogo, alafu baadaye nitaagizia chips, alisema Esther. Brother hapo nikuletee nini? Richard alishtuka. Inaonekana alikuwa mbali, hakumsikia mhudumu. Mimi naomba uniletee maji makubwa tu. Nimeshiba huko nilikotoka, aliongea kwa kigugumizi Richard, maskini ya Mungu. Sofia alibaki akimwangalia tu kwa huruma.
lakini hakuongea neno lolote. Kichwani kwa Richard mawazo yaliendelea kumzonga. Alionekana kabisa hakuwa na raha, kama ni mtu aliyelazimishwa jambo ndo kashapenda demu wa chuo. He, itakuwaje kwenye kuweza kulipia bili? Au ndo atadhalilika? Hebu ngoja tuone itakavyokuwa. Waliendelea kula na baada ya dakika kadhaa zilikuja sahani mbili za kuku wazima. Moja ilienda kwa Esther, nyingine ikaelekea kwa Richard. Ilibidi tu ale, hakuwa na namna kabisa. Muda wote Sofia aliendelea kumwangalia Richard tu kwa huruma, lakini hakutia neno. Hebu kula, kama ushindwa kula mume, ngoja nikusaidie, alisema Esther huku akichukua kuku kwenye sahani ya Richard na kuhamishia kwake. Baada ya masaa mawili bajeti ilisoma 87,000 kwa vitu vyote walivyokula. Bajeti 87,000, si ndio? Ndiyo bosi. I say, asante sana bosi kwa kutuungisha. Karibu tena. Taratibu Richard alivuta wallet yake, alipoifungua ilikuwa na 40,000, yani nusu ya ile pesa anayodaiwa. Sasa mhudumu, shika kwanza hii, ngoja nitoe pesa hapo kwenye Tigo Pesa hapo nje, alisema Richard. Taratibu aliinuka na kuelekea nje. Alipiga namba kadhaa za simu, iliita lakini haikupokelewa. Shit. Alijikuta kiropoka huku akijishika nywele. Dhahiri mambo yalionekana kuwa magumu. Wakati anaendelea kutafakari, simu iliita. Alipoangalia, alijikuta na tabasamu. Haraka sana alipokea. Oya, Richard, vipi mzee, una shida gani? Aisee Juma, unajua shemeji yako Esther kanifili.